أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zote njema nastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote. Swala na salam zimshukie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku ya mwisho. Karibuni ndugu zangu wasikilizaji katika halaka yetu ya 40. Tunamuomba Allah azza wa jalla tupe taufik na ikhlas kwa kufanya kikao hichi. Pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee malaika kwenye kikao chetu ili tupate rahma zake Allah na utulivu wa kusikiliza maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa kuwafahamisheni kwamba leo mwenyekiti wa leo kwenye halaka ana udhuru, kwa hiyo nitachukua nafasi yake hii inshallah. Kama kawaida yetu tutaanza halaka na Qur'ani tukufu, na msomaji wake ni ndugu yetu Hakizimana Shaaban kutoka maeneo ya Florida. Naam Sheikh, karibu, tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. بسم صدق الله العظيم.
Naam, sadaqallahu alazim. Barakallahu fika wa fina bilqur'ani alazim. Naam, shukran Sheikh kwa Sheikh Nukudi au Hakizimana Shaaban kwa kufungua kikao chetu kwa Qur'ani ili tupate baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo ningechukua fursa hii nimkaribishe mgeni wetu wa leo ambaye ni Sheikh Cishahayo Ali. Wengi wetu tunamfahamu, lakini kuna wale baadhi ambao kwamba hawamfahamu. Kwa hiyo ningependa kuchukua fursa hii ili nimtambulishe, ili wale ambao wasiomfahamu wapate kumfahamu inshallah. Na Cishahayo Ali ni mzaliwa wa Burundi, amesoma huko huko Burundi katika madrasa tofauti za mji mkuu wa Burundi, Bujumbura, na baadaye alijielekeza huko Misri kwenye chuo cha Azhar Sharif kuendeleza masomo yake, na amekaa huko Misri kwa muda wa miaka 5. Baadaye akaja huko Marekani. Alhamdulillah, akawa wale miongoni ambao kwamba waliongoka, akajiunga na msikiti ambao kwamba Masjid Tauhid, msikiti ambao unapatikana kwenye mji wa Houston, Texas, na yeye ndio imamu huko, huwa akitoa mawaidha siku ya Ijumaa, khutba za Ijumaa na mawaidha kawaida kwenye harakati tofauti katika msikiti huo. Kwa hiyo tungetosheka na hayo na tupate fursa inshallah au muda wa kumsikiliza shekhe wetu. Na ningependa kukaribisha Sheikh Cishahayo ili tufikishie yale ambayo Mwenyezi Mungu kakujalia kwa siku ya leo inshallah. Naam, fadhal Sheikh, line yako iko wazi, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam alladhi arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ibadullah, i'lamu anna sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar wa na'udhu billahi minan niran. Amin. Sifa njema kamilifu zilizokamilika bila upungufu wowote ndani yake za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba msaada na Mwenyezi Mungu ambaye tunayemuomba msamaha kwa makosa yote tunayokosea, na vile vile twajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya vitendo vyetu au ya nafsi zetu ambayo iliyokuwa pungufu, na kutokana na shari ya vitendo vyetu vibaya vya amali zetu mbaya. Yule ambaye kaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuoneshwa njia ya haki ya ukweli akaipuzia, hakuifuata, huyo anakuwa amejipoteza na Allah anakuwa amemwachilia kwenye upotevu wake, wala hakuna wa kumuongoza. Na yule ambaye kaongozwa na Allah baada ya kuoneshwa njia ya haki na ya ubatili akaichagua ya haki, huyo ndiye kaelekea kwenye njia ya haki, na Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kumuongoza kwenye njia hiyo ya haki. Ninatamka, ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna mola yeyote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, asiyekuwa na mshirika katika uungu wake wala ufalme wake. Baada ya hayo, na nikishahidia nikitamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma za Allah na amani za Allah ziwe juu yake na ali zake pia na sahaba zake, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye kamtuma mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa njia ya uongofu, ya kuwaongoza watu, kuwatoa katika batili kuwapeleka kwenye haki. Alafu kampeleka aiongoze dini ambayo ndiyo dini ya ukweli iliyokuwa wazi mbele ya dini zote, japokuwa watachukia washirikina au makafiri. Waja wa Allah, jueni ya kwamba kila jambo lolote lile lenye kujianzia katika dini lisilokuwa na asili yoyote katika mafunzo ya Allah, kitabu cha Allah na suna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jambo lolote lenye kujianzia kwenye dini lihuchukuliwa kuwa ni uzushi, na kila la uzushi humpelekea mtu kwenda kwenye upotovu, na kila upotovu humpelekea, kila la uzushi humpelekea mtu kwenda kwenye upotovu, na kila upotovu humpelekea mtu kwenda motoni. Kwa hiyo tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge kutokana na moto wa Jahannam. Amin. Baada ya hayo, fa inna mawdu'ana al-yawm, fa inna mawdu'ana fi hadhihi lailati mubaraka au fi hadha masaa, kwamba maudhui yetu katika jioni hii au usiku wetu wenye baraka, saatakallamu an azabi al-ghiba biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Ninakwenda kuzungumzia kuhusikana na adhabu za kusengenya, adhabu za kusengenya kwa izni ya Allah. Kwa hiyo kabla sijazungumzia adhabu hizo za usengenyaji, nitapendelea kwanza tujue maana ya kusengenya ni nini. Maana ya kusengenya ni nini? Na jambo hilo tulielekeze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipowauliza maswahaba zake ni nini kusengenya, maswahaba zake wakasema kwamba kusengenya hatujui chochote kile ila ni wewe, ila ni Allahu subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndiye wenye kujua. Kwa hiyo jibu alilolitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutokana na kusengenya, kabla sijalizungumzia jibu la Mtume Muhammad, hebu kwanza tuelewe kwanza maswahaba walipomjibu mtume kwamba kusengenya hawajui maana yake isipokuwa Allah na mtume wake ndiye wenye kujua. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama ameshirikiana na Mwenyezi Mungu katika ujuzi wa kujua, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo alimul ghaibi wa shahada? Kwa hiyo tunataka tujue vizuri kwa nini mtume ameshirikiana na Allah kujua ujuzi kama huyo. Ni kwamba nimependelea nitoe ufafanuo uwazi ili tuweze kufahamu. Alipokusudia au aliposema kwamba mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua, ni baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuelimisha mtume maana yote ya ghiba, ya usengenyaji, kila kitu. Baada ya mtume kuelewa na kufundishwa na Allah mambo hayo, akenda kuwafikishia masahaba zake. Lakini kabla hajawaelezea chochote, kuwafafanulia maana hiyo, aliwauliza kwanza, je, mnajua hal tadruna mal ghiba? Aliwauliza, je, mnajua ni nini maana ya kusengenya? Ndipo pale waliposema mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye wanajua.
Sasa kwa hiyo neno hilo ni kama wewe ukiwa umefundishwa na Allah, alafu mwengine mwenzako hajui jambo hilo, lakini wewe tayari umelijua kabla ya mwenzako. Ukimuuliza mwenzako, je, unajua maana ya kitu fulani? Alafu anakwambia Mwenyezi Mungu ndiye anajua na wewe ambaye umefundishwa na Allah ndiye unajua. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtume ameshirikiana na Allah katika ujuzi wa kila aina. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza maswahaba kuhusikana na ghiba ni nini, kusengenya, wakasema hatujui, ni mtume na ni Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua. Mtume akasema kwamba zikru akhaka au zikruka akhaka bima yakrah. Amesema kwamba kusengenya ni wewe kumtaja ndugu yako kwa yale mambo yanayemuudhi. Unamtaja ndugu yako kwa yale mambo yanayomuudhi yeye. Hiyo ndio aliwafafanulia. Na pia akawaambia tena jambo jingine, akasema kwamba zikruka akhaka bima huwa fihi faqad ightabtahu, yani kutaja kwako ndugu yako kwa yale mambo ambayo anahusika nayo miongoni mwa aibu, basi wewe umekwisha msengenya. Wa iza zakartahu bima laysa fihi faqad bahattahu, na ikiwa kwamba utamtaja ndugu yako huyo kwa mambo ambayo sawasawa ni ya kheri au ya shari, asiyehusika na mambo hayo au na sifa hizo, basi wewe umemsingizia, tena uongo uliokuwa wazi. Kwa hiyo hii ni katika kutufunza sisi tujue ni nini maana ya kusengenya. Sasa baada ya hapo tunataka tuone ni adhabu gani itawapata watu wa namna hii. Watu wenye kuhusikana na mambo ya kusengenya watapata adhabu aina gani? Tunarudia, tukienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hawezi kumwadhibu binadamu yeyote bila kumfikishia ujumbe kwanza. Kwanza unajua kuna kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama kunna mu'azzibina hatta nab'atha ilaihim rasula, ni kwamba hatuwezi kuadhibu mpaka tuwatumie mjumbe. Sasa kwa hiyo kutokana na kauli ya kusengenya, Allahu Subhanahu wa Ta'ala amefikisha ujumbe na akawasinyale watu, kuwataarifu, kuwapa adhabu, kuwajulisha ni ipi adhabu ya mwenye kusengenya iwapo kama wataingia au watashiriki katika mazungumzo ya kusengenya. Ni kwamba amesema kwamba wailun likulli humazatin lumaza, bimaana wailun azabun au halakun au wadun fi jahannam. Ni kwamba wailun ni adhabu au kuangamia, kuteketezwa, alafu na ni bonde katika jahannam, ni makazi ya motoni jahannam. Likulli humazatin lumaza ta'anin ghayabin ayabin linnas, kwamba yule mtu ambaye kazi yake yeye ni kuikaa kwa ajili msengenyaji, kwa kuwateta watu, kwa kuwasengenya watu na kutafuta aibu ili awaibishe watu, anakuwa mwenye kutoa aibu za watu pia. Mtu kama huyo Mwenyezi Mungu amesema wailul likulli humazatil lumaza, adhabu kali itampata kila mwenye kusengenya. Na neno la kusengenya tuelewe kwamba limetawanyika, limegawanyika katika maana tofauti. Kusengenya inaweza kuwa kufinya kope kwa mwenzako, una nyinyi kwa nyinyi mkimkusudia fulani. Kusengenya kunatokana na mazungumzo, maneno, mmeikaa kikundi, mnaanza kuzungumzia habari za fulani, mnamchafua, Mnamzungumzia kwa mambo ambayo, kwa sifa ambazo asizokuwa nazo. Kusengenya kuna aina nyingi. Sasa kwa hiyo nitapendelea niwapeni amri ambazo alikuwa mwanachuoni mmoja, mtu mwaminifu mmoja kafanya ziara na kundi la waaminifu wenziwe, wamekwenda siku moja kuwatembelea mashehe maulama pamoja na watu waliokuwa wema. Faltamastu, huyo mtu anasema kwamba faltamastu minhum an yufiduni binasihatin taqarrubuni ila Allah subhanahu wa ta'ala, nikatafuta kutoka kwa hao mashehe na hao watu wema ili waninasihi, wanipe nasiha ambayo itanifanya mimi nijikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nijikurubishe kwa Allah. Alafu faqala la alim, mwanachuoni huyo akasema, akimuhusia, akasema alikuwa miongoni alikuwa pamoja na wenzake, akasema usikum bisitin khiswalin, ninawahusieni katika mambo sita, ninawahusieni mambo masita. Akasema mwanachuoni huyo kwamba fa in amaltum bihadhihi nasaihi sittin iktasabtum naima dunya wal akhirah, ikiwa kwamba nyinyi mtatumia mambo haya nasiha hizi sita, basi mtakuwa mmezichuma starehe za duniani, starehe za hapa duniani na starehe za uko akhera, iwapo kama mtafata kama ilivyokuwa kutokana na nasaha hizi sita. Hebu tufungue masikio na tusikilize moja moja. Nasaha ya kwanza amesema hivi: i'lam anna allazi yanamu kathiran taqillu riqatu qalbihi, jua kwamba yule ambaye analala sana basi moyo wake, ile beating ya moyo, ile mipigo mipigo ya moyo, jinsi moyo unavyopiga piga, inazoofika, inakuwa chache, haipigi kama kawaida yake. Hayo ni madhara ya mtu mwenye kulala sana. Iwapo kama ulikuwa unalala sana, ndugu Muislamu, mwanaume kwa mwanamke, basi acha kulala sana, itakuja kukuathiri baadaye. Alafu akatoa nasiha ya pili, namba mbili, akasema anna allazi yaakulu kathiran yas'abu alayhi qiyamu laili limunajati rabbihi, kwamba yule ambaye anayekula sana itamuwea nzito au kitamuwea kizito kisimamo cha kusimama kwa ajili ya kutafuta Mungu amuokoe na adhabu za siku hiyo ya Kiyama, amuokoe na adhabu za kaburini, amuokoe na matatizo mengi mbalimbali. Basi kisimamo hicho kitamshinda mtu huyo kwa ajili ya kula kwake sana, basi hatoweza kuamka usiku kusali. Na ni kweli ndugu wasikilizaji, ndugu Waislamu, kwa kweli jambo la, akaendelea na kusema jambo la tatu, usia wa tatu, anasema hivi: anna allazi yujalisu dhalimina sawfa la yastaqimu fi dinihi, kwamba yule ambaye anayetoa hifadhi, anayetoa nafasi ya kuwaikaza wale mazalimu, watu wachafu, Wenye kudhulumu wengine, wasiokuwa na tabia nzuri, wasiokuwa wacha Mungu, basi ajue kwamba mtu kama huyo hatokuwa na msimamo katika dini yake. Alafu tukienda katika usia wa nne, amesema kwamba anna allazi ya'tadu ala alghiba, ndo kwenye masuala yetu hapa sasa. Anna allazi ya'tadu ala alghiba walkadhib la yakhruju min dunyahu mu'minan billahi rabbil alamin, kwamba mtu ambaye anategemea juu ya, anajizoeza juu ya kuteta watu, ndiye tabia yake, ndiyo kazi yake siku zote kukaa kikao, unazungumzia watu fulani au mtu fulani na kumsingizia na uongo juu, basi aelewe ya kwamba hatotoka ulimwengu wake huu hali ya kuwa ni mwaminifu kwa Allah Mola aliyekuwa wa ulimwengu wote. Mtu huyo atatoka duniani, atafariki dunia hii hali ya kuwa ni kafir, hali ya kuwa amepinga twaa za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Iwapo kama hutofata twaa ya Allah na mtume wake, jua kwamba wewe uko miongoni mwa wale wenye kupinga, ni kafiri moja kwa moja, na hukumu yake ni Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo la tano au usia wa tano akasema kwamba anna allazi yaqdi jamia awqatihi ma'a nasi sawfa taqillu ibadatuhu lillahi ta'ala wal khalwatu litafkiri fi amrihi. Ni kwamba usia wa tano, yule ambaye atakayemaliza wakati wake, amespend time, amemaliza nyakati zake zote pamoja na watu kwa mambo ya upuuzi yasiyokuwa na faida yoyote, kikao cha mazungumzo ya uongo, porojo nyingi nyingi na utesi, basi ajue kwamba ibada yake itazidi kuwa chache na kuzoofika na kuzoofika zaidi, hatomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khalwatu litafkiri fi amrihi, na ile khalwa yake, khalwa. Kwa hiyo nitapendelea mnisikilize vizuri ndugu Waislamu, wanaume kwa kike, ni kwamba khalwatu hapa ina maana katika lugha ya Kiarabu hiya alhalatu allati yash'uru fiha alabdu biannahu la raqibun alayhi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya khalwatun, ni kama halwa bilhau, lakini hii ni khalwa bilkha. Kwa hiyo hii khalwa ni hali ambayo itamfanya mtu huyu hatokuwa na hali ya kujihisi kiimani kwamba yuko sehemu ambayo japokuwa hakuna watu pembeni yake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlinzi anayemchunga, anayeona mambo yote anayoyafanya. Hatokuwa na imani kama hiyo, hatokuwa na hisia kama hizo za kuamini kwamba popote pale atakapokuwa anajua kwamba Mungu anamchunga, Mungu ni mlinzi, kwa lolote lile atakalolitamka atakuwa ataulizwa siku ya Kiyama. Imani kama hiyo itampotea ndugu. Imani kama hiyo itampotea ndugu Waislamu. Mtu kama huyo hatokuwa na imani ya kuhisi kwamba Allah anamchunga, Allah ni mlinzi juu yake. Nitakupa mfano. Wewe ukiwa ndani ya nyumba peke yako, Alafu baadaye ukasikia mlango umepigwa, mlango huko mtu kagonga mlango, ni wewe peke yako ndani ya nyumba. Ukienda kumfungulia mtu huyo mlango, ukakuta ni mwanamke iko mbele ya mlango, ukamkaribisha ndani ya nyumba, alafu mkaikaa pamoja, mnakuwa ndani ya hapo, lazima mtashawishiwa. Na kama wewe haukuwa mcha Mungu wa kweli kweli, basi hapo hautotumia khalwa. Khalwa haiwezi kutumika iwapo kama utatereza na ukazini na yule mwanamke. Lakini kwamba ukiwa umejiziwia, unasema kwamba Mungu anashuhudia, Mungu ananiona kwa yote ambayo nitakayoyatenda, basi Mwenyezi Mungu ananiona. Kwa hiyo naona kwamba hapo utakuwa umefaulu na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakupandisha daraja kutokana na mshikamano wako na uchamungu wako ambao unajichunga kwa ajili ya Allah, unampwekesha Allah, ulimpwekesha na umemwamini na umemtii kwa kila jambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakulipa siku ya Kiyama iwapo kama wewe utakuwa umeshikamana na msimamo huyo wa khalwa. Khalwa kwa kweli wengi wetu zama hizi wamefeli kutokana na hali ya khalwa. Kwa kweli nitaigusia mara nyingi kwa sababu ni pigo ambalo kubwa sana limetuathiri moyoni. Khalwa inatumika sehemu nyingi sana tofauti. Halwa inatumika katika hali nyingi sana tofauti. Nitakupa mfano kama vile biladun tistisbahul bilad, ni mfano zile nchi ambazo zimekuwa huru kufanya maasi, kumkosea Allah. Mfano wewe umetoka hapo umekwenda nchi kadhaa au umekwenda nchi fulani, alafu umefika nchi hiyo hakuna mtu ambaye anayekujua, hauna jamaa, hauna nani, na unaona kuna uhuru wa kufanyika maasi katika nchi hiyo, lakini unasemaje? Mimi ninajiziwia kwa ajili ya Allah, siwezi kufanya maasi kwa sababu Allah iko sehemu yote, iko sehemu zote, pande zote, ananiona. Iwapo kama nitafanya nitaulizwa. Kwa kweli hiyo unakuwa umetumia khalwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kwa jambo la sita mwanachuoni akasema tena, akaendelea kwa kumalizia jambo la sita, kwa kumalizia hizi shuruti sita hizi, sio kumalizia mawaidha bado, kwa kumalizia shuruti sita hizi, yani hizi nasaha sita, mwanachuoni ameendelea akasema kwamba anna allazi yas'a liridha nnas yabtaidu an ridha Allahi subhanahu wa ta'ala, kwamba yule ambaye atapitapita mipito mipito yake kwa ajili ya kutafuta radhi za watu, watu wamfurahie, watu wamrizie kwa kila jambo alilolifanya bila ikhlas, huyo mtu anakuwa amekuwa mbali sana na radhi za Allah, atakuwa mbali sana na ardhi na radhi za Allah. Mungu hatomrizia katun, kamwe kabisa, Mungu hatomrizia hali ya kuwa ametukuka. Kwa hiyo tuelewe jambo moja, ndugu Waislamu wa kiume na wa kike, jueni kwamba Muislamu yeyote yule, awe wa kike au wa kiume, aliyejikubalisha kutamka shahada ya neno la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah, tamko hizi mbili amekubali kuzitamka kwamba amekiri kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi wake kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu peke yake, na Muhammadi kumsadikisha kwamba ni mtume wa Allah, basi maneno hayo, basi jua ya kwamba umebeba mzigo au umebeba uzito. Maneno hayo mawili yamebeba uzito mkubwa wa majukumu, au yamebeba uzito wa majukumu ya kuzidi uzito wa mbingu na ardhi, ijapokuwa maneno hayo ni mepesi kuyatamka kwa ulimi. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kalimatani thaqilatani fil mizani wa khafifatani min lisani, kama sikusahau. Maneno mawili ni mazito katika mizani na ni mepesi kwa kuyatamka kwa ulimi. Sasa ambacho kiliopo hapa ni sisi, baada ya sisi kuchukua majukumu haya, tuelewe tunaenda kufanya nini sasa. Kitu ambacho tutaweza kufanya majukumu haya, neno hili la la ilaha illa Allah tumekubali kulichukua, lakini tulichukue kwa kulipokea kwa roho za imani. Sio tu tunapokea la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kwa hivyo bila kutumia vitendo. Ni kwamba tuyatumie maneno hayo, na tukifanya hivyo kwa kweli bila shaka tutakuwa tumemtii Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tunakwenda. Hakuna mtu yeyote anaweza kuwa Muislamu katika dunia hii ya Allah bila kusema maneno hayo mawili, la ilaha illa Allah. Shahada hizo mbili ni kwamba shahada ya kumfanya mtu awe Muislamu ni hiyo la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sasa tuangalie, baada ya wewe kutamka maneno mawili hayo, umekuwa mtu gani? Umekuwa Muslim, umekuwa Muislamu. Wewe umelibeba jina la Islam, jina la dini ya Islam ndo umelibeba, ukaitwa Muslim, ukaitwa Muislamu. Sasa hebu tuchunguze sasa, wewe Muslimu una maana gani? Wewe Muslimu una maana gani? Haya, maana yake utakuja kuikuta katika dini yako hiyo hiyo, hilo jina umebeba Islamu la kukufanya wewe Muslim, ni kwamba Islamu ni huwa al-istislamu lillahi bitauhid. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah. Ni kwamba mtu ukishajisalimisha umeachana na machafu ambayo uliokuwa nayo awali. Huwa mwanzo huko ulikuwa na itikadi za kumwabudu sijui nani Lata, au kuabudu sanamu, au kuabudu sijui kumfanya sijui almuhimu kufanya sijui mtume awe Mungu. Ulikuwa na itikadi kama hizo, ukajisalimisha, ukasema mimi najisalimisha kwa Allah kwa ajili nimpwekeshe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyekuwa peke yake, hana mshirika katika uungu wake na ufalme wake pia. Ukishafanya hivyo haitoshi, ya kupasa wewe uwe na kitu kingine, walinqiyadu lahu bitaa, na umfuate Allah kwa kumtii. Utamfuata Allah kwa kumtii namna gani, ndugu Muislamu? Kumfuata Allah kwa kumtii ni kwamba ni kumfuata kwa zile awamirahu, zile yale maamrisho yake aliyoyaamrisha Allah. Fanya, unafanya. Aliyekukataza yote achana nayo, umeyaacha. Hapo bimana umemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bado unaendelea kukubali kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu yeye ndiye katumwa na Allah, na yote anayeyafikisha mtume Allah kisha yazungumzia, kisha wajulisha watu, akasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hiyo kama sikusahau ni katika Suratu Najmi ambayo amesoma ndugu yetu Shekhe Hakizimana Shabani kwa jina maarufu Nukudi. Kwa hiyo yeye kasoma Suratu Najmi, na hiyo Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote anayoyatamka msifikiri kwamba anayatoa akilini mwake, isipokuwa ni wahi, ni ufunuo Mwenyezi Mungu kisha mfunulia, ndipo anasema. Sasa kwa hiyo yapasa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu bado hatujamaliza Uislamu, tulishamaliza kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha peke yake na kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii pamoja na mtume wake, alafu kuendelea pia walkhulusu minashirki, na vile vile Uislamu lazima ujitakase kutokana na shirki, yani bari'um minashirki, yani uwe mbali kabisa, uwe mbali pamoja na shirki, uwe mbali. Walkhulusu minashirki, ujitakase kutokana na shirki. Kwa hiyo ni mambo matatu ndugu Muislamu, tuelewe kwamba ukiyakamilisha mambo hayo yatakufanya wewe kuwa Muislamu mzuri, Muislamu wa kumwamini Allah na kumtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alituambia wa inna alaykum lahafidhin. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Anasema kwamba hakika nyinyi, kila mtu yeyote, kila mmoja wenu yuko na walinzi waliokuwa ni wawili, umoja bega la kulia, mwingine bega la kusoto. Walinzi hao ni watukufu, waandishi, wanaandika kila lolote lile ulitamkalo. Ukitamka neno zuri, mlinzi malaika wa bega la kulia na kuandikia thawabu, na ukitamka neno baya, mlinzi malaika wa bega la kusoto hukuandikia dhambi. Alafu wanayajua yote mnayoyafanya. Kwa kweli hali hii imewafanya wale watu ambao wametutangulia wawe na imani ya kufuata maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuhakikisha kweli wamemtii Allah, ukweli wa kumtii na kumtii mtume wake. Hebu nitawapa kisa kutokana na mwanamke fulani alifanya maajabu zama za mutabiin, sio zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mtume kutoweka, kwa kweli walikuja watu hawakubahatika kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hao lakini wamewaona sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanaitwa mutabiin, wale walioona sahaba lakini hawakumuona mtume. Huyo mwanamke alikuwa miongoni mwa watu hao, lakini kisa kilikuwa vipi? Aliyekizungumzia kumzungumza mwanamke huyo alikuwa anaitwa Abdullah ibn al-Mubarak. Huyo Abdullah ibn al-Mubarak ni kwamba yeye kazungumza kisa ambacho alimuona mwanamke. Kwanza kabla sijawaelezea kwanza kisa chenyewe, Tujue kwanza Abdullah ibn al-Mubarak ni nani kwa kifupi, angalau tujue ili tufahamu ni mtu gani ambaye tuko tunazungumzia hapa. Abdullah ibn al-Mubarak ni kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anaishi Kuwait, alafu na amehamia Baghdad, amehamia Iraki huko. Alafu yeye alichukua elimu akiwa na umri wa miaka 20. Alikuwa mfasaha, alafu na alikuwa magharibi ya mji wa Iraki. Mji huyo unaitwa kwa jina la, kama sikusahau, almuhimu nimesahau kidogo, kwa jina linaitwa Ambar, jina la magharibi ya Iraki. Yani huyo ni muhafadha, ni sehemu kama vile quartier hivyo mtaani ambao unaitwa Imbar. Alafu yeye huyo Abdullah ibn al-Mubarak alizaliwa mwaka wa Hijra, wakati Mtume SAW alihama kutoka Maka kwenda Madina. Miaka hiyo ilipoanza kuhesabika ya Kiislamu, alizaliwa mwaka wa 118 Hijra, mwaka wa Hijra 118 mwaka wa Hijra wa Kiislamu. Alafu na akafariki mwaka wa 181 mwaka wa Hijra hivyo hivyo, na alizikwa Masri, Egypt, ndo penye amezikwa huko. Huyu Abdullah ibn al-Mubarak anasema kwamba siku moja kharajtu hajjan ila baiti llahi al-haram wa ziyarati rasul qabri nabiyihi Muhammadin alayhi salatu wassalam, nilitoka hali ya kuelekea kuhiji kwenye nyumba tukufu ya Allah huko Maka, na nikikusudia kwenda kufanya ziara ya kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini punde nilipokuwa katika safari yangu njiani, nikakutanana na mwanamke. Mwanamke huyo alikuwa akivaa nguo kanzu nyeusi na mjitandio mweusi. Sikuweza kumfahamu mwanamke huyo ni nani, ni kijana, ni mzee. Alipomkurubia karibu akamuona alikuwa ni bikizee. Akafika na asema, assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule akasalimia yule mwanamke akitoa salamu, assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule mwanamke hakumjibu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, hakumjibu isipokuwa amesema kauli kwa kupitia katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa na hofu, akiogopa iwapo kama atasema maneno ya kawaida, basi wale malaika wawili waliyekuwa katika bega la kulia na la kusoto watapata chensi, watapata nafasi ya kunukulu maneno yoyote atakayeyatamka, sawasawa ya kheri, sawasawa ya shari. Kwa hiyo akaamua kila akizungumzishwa atajibu neno kutoka katika Qur'ani, ili wale malaika wasipate nafasi ya kumrekodi. Akasema salamu kwa kujibu salamu ya Abdullah ibn al-Mubarak, salamun qawlan min rabbir rahim. Akasema kwamba salamun qawlan min rabbir rahim, hii ni aya katika suratu Yasini. Akasema salamu ni kauli, ni neno kutoka kwa Mola mwenye huruma. Alafu Abdullah ibn al-Mubarak hakutosheka, amestaajabika, akasema huyu ni mtu aina gani? Mimi namzungumzisha kikawaida, badala ya kunijibu na mimi kawaida, na nijibu kwa kupitia Qur'ani. Akaendelea akimuuliza, akamwambia yarhamukillahu ma tasnaina fi hadha almakan, Mungu akuhurumie, wewe unafanya nini hapa? Qalat, yule mwanamke akamjibu tena kwa kupitia Qur'ani, akamwambia hivi: waman yudlilillahu fala hadiya lah, akasema kwamba yule aliyepotezwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kumuongoza. Fakultu laha, Abdullah ibn al-Mubarak akafika anamwambia, aina turidina, aina tazhabina, wewe unakwenda wapi? Yule mwanamke akamjibu tena kwa kupitia kwenye Qur'ani akasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Akasema kwamba utukufu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amempeleka, amemsafirisha mja wake usiku kumtoa msikiti wa Maka kumpeleka hadi masjidi kule Baitul Maqdis, msikiti wako Jerusalem. Kwa hiyo hii alimjibu kwa kupitia Qur'ani. Akastaajabika Abdullah ibn al-Mubarak, akasema tena, anti munzu kam fi hadha al-mawdi, wewe una muda gani hapa sehemu hii, umekaa muda gani? Yule mwanamke akarudi tena kumjibu kwa kupitia Qur'ani akisema, thalatha layalin sawiya, akasema kwamba nimeikaa hapa muda wa siku tatu. Abdullah ibn al-Mubarak akazidi kustaajabika, akasema jameni, mwanamke huyu kwa kweli ni sijui nitasema nini, huyu amefunga kazi zote, yani anajibu tu Qur'ani tu, anazungumza ni Qur'ani tu. Abdullah ibn Mubarak akasema tena, ma araka ma'aki ta'aman ta'kulin, sikuoni wewe una chakula unachokula. Yule mwanamke akamjibu tena kwa kupitia kwa Qur'ani akisema, huwa yut'imuni wa yasqin, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayenilisha na ndiye anayeninywesha. Abdullah ibn Mubarak akasema, fabi ayi shay'in tatawadhain, ni kitu gani wewe unatumia kwa kutawaza? Unatawaza nini hapa? Unachukua uzu ili uswali, hakuna maji, hakuna nini, unatawaza nini? Akasema yule mwanamke tena kwa kupitia kwa njia ya Qur'ani akasema, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, akasema iwapo kama hamtopata maji basi tawazeni mchanga uliyekuwa msafi. Abdullah ibn al-Mubarak akasema kwa kweli huyu ni mja wa Allah. Akaendelea akimuuliza, inna ma'i ta'aman fahal laki fil akli, akasema nina chakula hapa, je, unaweza ukala? Yule mwanamke akamjibu tena kwa kutumia Qur'ani akisema, Thumma atimmu siyama ila al-layl, akasema kisha timizeni kufunga hiyo, timizeni kufunga mpaka usiku. Abdullah ibn al-Mubarak akafahamu kweli mwanamke huyu amefunga, bado anazungumzia kwa kutumia Qur'ani tukufu. Akafika anamwambia, laisa hadha shahru Ramadan, huyu sio mwezi wa Ramadhani. Wewe unafunga leo, sio mwezi wa Ramadhani. Yule mwanamke hakuchoka, akamjibu tena kwa kupitia aya ya Qur'ani, akasema waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, ni kwamba ambao watakayefanya suna ya kujitolea kufunga basi ya kheri kwa ajili ya kheri, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru na ni mjuzi mwenye kujua aina gani kiasi gani atakachowalipa kutokana na kujitolea kwao huko. Alafu Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia, qad ubiha lana al-iftaru fi safar, kwamba tumehalalishiwa, tumeruhusiwa sisi tule mchana wakati tukiwa safarini. Sasa yule mwanamke akamjibu tena kwa kupitia Qur'ani akisema, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, akasema kwamba na ikiwa kama mtafunga ni kheri kwenu mkiwa mnajua. Subhanallah. Ndugu Waislamu, hiki kisa ni kisa ambacho kina mafunzo muhimu sana kwa kutueleza sisi tuweze kutafuta njia gani ili tuweze kujihami, kujiziwia na kutamka hovyo mazungumzo machafu, maneno machafu, ila tupitie maneno mazungumzo ya kheri. Angalia mwanamke huyu amezungumza maneno hayo, umri wake ni kwamba amezungumza maneno hayo miaka 40. Amezungumza Qur'ani kwa kupitia Qur'ani miaka 40 katika miaka ambayo alizungumza. Na mwanamke huyo alikuwa ni almar'atu jariyatu lisayidati Fatimatu Zahra radiyallahu anha ibnatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na yule bitikize yule alikuwa ni mwanamke mtumishi, jariyatu lisayidati, mtumishi wa bibi Fatima Zahra. Fatima Zahra mnajua ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yeye aliishi umri wake akizungumza tu lugha ya Qur'ani kwa kuogopa kutereza, kusema vibaya, ili asiweze kunukuliwa au asiweze kurekodiwa na wale malaika waliokuwa walinzi. Aliposema Mwenyezi Mungu, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Aliposema Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mna malaika walinzi ambao wako juu ya mabega zenu, watukufu waandishi, wanayajua yale mnayoyasema, mnayoyafanya. Alafu katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amesema Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ni kwamba hakuna katika kauli yoyote au neno lolote la binadamu analolitamka isipokuwa kuna mlinzi anayechunga maneno hayo. Kila tamshi lazima atanukulu, lazima ataandika. Umesema hivi, umeteta hivi, basi ataandika na itakwenda katika rekodi yako siku ya Kiyama. Alafu nitawapa Mwenyezi Mungu katika aya Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu anatuambia nini kuhusikana na kuteta watu? Anasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'da dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Kwanza Mwenyezi Mungu ameanza, nimeanza kui aya mwanzo wa aya ili tuweze kufahamu ni watu gani ambao Mwenyezi Mungu amekusudia kuwazungumzia. Amewaita watu gani hawa? Amesema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ndo wale ambao walijikubalisha kutamka shahada ya la ilaha illa Allah, wakaitumia kwa kauli na vitendo. Walitumia wakamtii Allah kwa kutamka na kumfuata na kumtii. Hao ndiye wameamini sawasawa, ambao Mwenyezi Mungu anawakusudia. Akawaambia, nyinyi mlioamini, basi mjiepushe, jiepusheni sana sana kutokana na zana, kuzania fulani, kuzania watu, zana ambazo hazina ushahidi ndani yake kweli ni ukweli, isipokuwa baadhi ya zana hizo huchukuliwa kuwa dhambi. Jitahadharini, msifanye mambo hayo ikiwa nyinyi ni waaminifu wa kweli kweli mliyemwamini Allahu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Alafu na akaendelea sasa akisema, wala tajasasu, wala msipeleleze maneno mambo ya watu, msipeleleze mambo ya watu, msichunguzane, msifanye ujasusi. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, na akasema tena, wala baadhi yenu asiwe mtu yeyote yule atamsengenya mwenziwe, au wala nyinyi msisengenyane mkatetana nyinyi kwa nyinyi. Alafu anamalizia akisema, akiwauliza anasema, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, kweli mmoja wenu anafurahia, anapendelea kula nyama ya ndugu yake aliyekuwa maiti? Jibu litasemaje? Kila mtu akiulizwa hivyo atakataa. Mwenyezi Mungu anajua kwamba hakuna mwenye atakubali mtu kula nyama ya ndugu yake maiti. Akafika na kusema fakarihtumuhu, basi chukieni, chukieni kula nyama ya ndugu yenu maiti. Kusudio la aya hii, chukieni kula nyama ya ndugu yenu maiti, maana yake chukieni kusengenya, chukieni kuteta, chukieni kusema uongo, chukieni kusengenya. Alafu akafika anasema wattaqullaha, Na mzidi kumcha Allah, mzidi kumcha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba za mja na ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo ndugu Muislamu, ninataka kukusukumia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo hapa amezungumzia kuhusikana na riba na ghiba, kuteta, kusengenya kwa binadamu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akizungumzia adhabu ya mtu huyo mwenye kusengenya, anasema arriba, anasema ni kwamba riba, ghiba, yani kusengenya. Anasema kwamba dhambi zake ni kali sana kuliko dhambi za mzinifu. Sasa tuulizane ndugu Waislamu, itakuweje dhambi za mtu mwenye kusengenya ziwe kali kuzidia za mzinifu, na hali ya kuwa tunajua kwamba yani zina ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu alikikemea na alikitaja katika Qur'ani, akasema kwamba wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Amesema kwamba msikurubie zina, hakika hiyo zina ni kitendo ambacho kichafu na ni njia mbaya. Sasa kwa hiyo itakuweje madhambi ya mtu ambaye anasengenya yazidie zina? Kwa kweli, kwa kauli ya Mtume, maswahaba walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusikana na dhambi hizo. Maswahaba, Mtume akawajibu akasema kwamba zina, azinatu yatubu linsan, ni kwamba binadamu anatubia anapofanya zina, anapozini anatubia, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Yani zina iko na tauba. Kwa hiyo lakini akazungumzia kuhusikana na ghiba, yani utesi. Amesema kwamba alghaiba, utesi, ashaddu minazina, yani adhabu yake ni kali kuliko ya zina. Akasema yeye sahaba, walimaza ya Rasulullah, kwa nini ewe mtume wa Mwenyezi Mungu iwe zina, iwe ghiba, utesi ni mazambi makali kuliko ya mzinifu? Mtume akasema lianna rajula yazni fayatubu ila Allahi wa yatubu Allahu alayhi, ni kwamba mtu anapozini akatubia kumwomba Mwenyezi Mungu tauba, Mwenyezi Mungu anapokea tauba yake na akamsamehe. Lakini akasema walghaiba, na mwenye kuteta, mwenye kusengenya, la tughfaru, dhambi zake hazisamehewi, dhambi zake Mwenyezi Mungu hazisamehe mpaka kwa sharti. Dhambi za mtu huyo hazisamehewe mpaka kwa sharti. Akasema hata yaghfiraha sahibuha, mpaka mwenye aliyetetwa, mpaka mwenye alisengenywa amsamehe yule aliyemsengenya, ndipo Mwenyezi Mungu atamsamehe. Kwa hiyo hapo kuna uzito mkubwa sana iwapo mtu atakimbilia tu kuomba msamaha na kusema kwamba mimi nimemteta fulani, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe kwa madhambi niliyoyafanya. Kwanza Mwenyezi Mungu atakuelekeza, nenda kwa yule fulani umwambie nimekuteta na kuomba unisamehe wewe fulani. Alafu fulani akikusamehe, rejea kwa Allah. Mwenyezi Mungu hapo ndipo atakusamehe. Na kama hukufanya hivyo, jua kwamba umekufa na hasara kubwa siku ya Kiyama, umekufa na hasara kubwa. Hebu sikilizeni, sikilizeni, siku ya Kiyama hadithi nakuja nasema hivi kuhusiana na mtu ambaye amemteta mwenziwe, amekufa hadi ya kuwa hakutubu, hakuenda kumwomba msamaha yule aliyemteta, akafa akategemea kwamba Mungu amemsamehe, kumbe Mwenyezi Mungu hakumsamehe, isipokuwa akamilishe sharti hiyo, lakini hakuikamilisha. Basi siku ya Kiyama Mtume anasema kwamba wa anin nabii sallallahu alayhi wasallam, na kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema yu'ta bi ahadin yawma alqiyamati yuqafu baina yaday rabbi azza wa jalla wa yudfa'u ilayhi kitabuhu fala yara hasanatihi fihi fayaqulu ilahi laisa hadha kitabi. Anasema kwamba siku hiyo, Mtume anasema siku ya Kiyama ataletwa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu akasimamishwa, akapewa kitabu chake, atakifunua akakiangalia, atakuta ndani ya kitabu hicho hamna amali njema, vitendo vyake vyote vizuri alivyovitenda duniani hamna, isipokuwa ni mabaya tupu. Atafika anasema kwamba Mola wangu, hiki sio kitabu changu, mimi sioni amali zangu, na najua kwamba duniani nilikuwa nafanya mema, itakuweje nikose mema yangu Allah? Ataambiwa siku hiyo, fayuqalu, ataambiwa fayuqalu lahu inna rabbaka la yadhillu wala yansa fadhahaba dhahaba amaluka biightiyabi nas, kwamba Mwenyezi Mungu Mola wako hapotezi amali ya mtu yeyote, kila jema ameliweka halipotezi wala hasahau, isipokuwa amali zako wewe zote zimeporomoka, zimeondoka kwa ajili ya kusengenya kwako. Ile dhambi ya wewe kusengenya watu basi imepelekea wewe kukosa amali zako, thawabu zako siku hiyo ya Kiyama. Thumma yu'ti bi akhar, kisha ataletwa mtu mwingine, wayudfau ilayhi kitabu, atapewa kitabu chake, fayara fihi taatin kathira, ataona ndani yake mna twaa nyingi sana, amefanya amali nyingi sana nzuri. Fayaqulu ilahi ma hadha kitabi, atasema ewe Mola wangu, ni kitabu gani hiki kilioje? Kitabu changu hiki kilioje? Fa inni ma amiltu hadhihi ta'at, mimi sikuwahi kufanya mema kama haya, sikuwa na mema kama haya duniani, imekuweje niwe na mema mengi kama haya kwenye kitabu hichi? Fayuqalu lahu, ataambiwa inna fulana, inna fulana, kwamba fulani ightiyabak, inna fulanan ightabak, fulanan ightabak, fulani amekuteta, fulani alikuteta siku moja. Fadufia hasanatuhu ilaik, mema ya yule fulani aliyekuteta yakachukuliwa yote, ndiyo yakawekwa kwenye kitabu chako. Kwa hiyo ndugu Muislamu, mwanaume kwa mwanamke, Tuelewe ya kwamba iwapo kama sisi tutapuuza mafunzo haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, hatukufuata kama alivyosema Allah na mtume, tukafuata kwa kusikia tu, kama wale waliyesema wala takulu, kama wale watu ambao wamesema sami'na wa asaina, tumesikia na tukaasi. Hapana, tuwe miongoni mwa wale ambao wamesema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Kwa hiyo iwapo kama sisi hatutofata yote ambayo Allah na mtume wake wametuamrisha, tutakuwa miongoni mwa watu wa kula hasara siku hiyo ya Kiyama, na tutasema kwamba hakuna lawama siku hiyo isipokuwa utajizulumu, utajilaumu mwenyewe, sababu ulifikishiwa ujumbe, ulipewa saini nyingi sana mapema, ukazinduliwa, lakini kutokana na upuuzi wako au kufuatilia, basi hautomlaumu Allah na hatopoteza jema la mtu yeyote. Kwa hiyo tunaomba tu kabla sijamalizia nifungie kwa kisa kimoja ambacho kimemkabili mwanachuoni. Kuna riwaya ambayo ndo naifungia eko insha Allah, ni kwamba riwaya hii ina huzuni mzuni sana kuhusikana na mtu ambaye kazi yake ni utesi, mtu mwenye kutesa watu. Hiki kisa kinamzungumzia sana yeye, kinamgusa sana yeye. Ni kwamba ruya inna ahada ulama, ni kwamba imepokelewa kwamba umoja wa wanachuoni alioa mwanamke, mwanachuoni huyo kuoa mwanamke, wa baada thalathati ashhur min wafatiha, kwamba mwanachuoni kwanza alioa mwanamke, mwanamke huyo baada ya siku chache akawa mgonjwa, akaumwa, akampeleka kumtibisha, lakini ikashindikana, hakupona. Mwanachuoni akaanza kusema, jameni, hapa mimi naona mke wangu hivi anaifariki dunia. Alijitahidi vyovyote vile, ikashindikana, mpaka yule mwanamke akafariki dunia. Yule mwanamke amefariki dunia, yani akasema amefariki dunia, wakad matat wa wada'at alhayat bialami walua wa ghurba, ni kwamba amekufa na akauaga uhai wa dunia kwa uchungu na maumivu zaidi, na kuelekea katika nchi ya kigeni. Ghurba. Ghurba ni sehemu geni, yani ni sehemu ambapo wanakwenda huko katika maisha ya hayatu barzakhi, katika maisha ya barzakh. Yani ni kuna hali nyingine huko. Tukisema barzakh kwa maana ya Kiarabu, neno lingine barzakh lina maana ya hajiz. Hajiz maana yake ni kuziwia, ni maisha ya ukingo, yani unakuwa hauko duniani wala hauko akhera. Wewe maisha yako duniani hauko wala akhera hauko, uko kati kwa kati, uko katika hali ya barzakh, hali ya ukingo, hali ya kusubiri. Ni wakati ambao mauti anasubiri siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu amuamrishe malaika Israfil kupuliza parapanda ili watu wale waliokuwa wazima wafariki, na wale walio, akipuliza tena parapanda nyingine, wale waliokuwa wote wamefariki wafufuliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kufufuliwa, siku hiyo ndio inakuwa ni siku ya kuelekea akhera, na ndio unakuwa umetoka katika maisha ya barzakh. Kwa hiyo mwanamke huyo alipoiaga dunia kuelekea sehemu kama hiyo ya barzakh, Wa fi ihda layali, na baadhi ya siku, wa baada thalathati ashhur, siku miezi baada ya miezi mitatu tu, min wafatiha, tangu kufariki kwa mwanamke huyo, kana zaujuha yufakiru hala zaujatihi kathiran hatta baka alaiha bukaan shadida wa talaba min Allahi ta'ala an yaraha in kanat min ahli alnajat wal khairi fi alami almanam. Ni kwamba mwanachuoni huyo baada ya mke wake kufariki palishapita miezi mitatu, akaanza kufikiria hali ya mke wake, akiifikiria sana jinsi alivyokuwa kabla hajaumwa na kufariki. Akaanza kutoa machozi, akalia vikali sana, akalia na akamwomba Mwenyezi Mungu akisema, ewe Mola, nioneshe ukweli, nataka nipate ukweli kuhusiana na mke wangu. Huyu mke wangu sina uhakika kama alikuwa miongoni mwa watu wa kheri, sijui. Ewe Mola wangu, kweli unaweza kunionyesha ukweli wa mke wangu ili niweze kujua iko sehemu gani miongoni mwa watu wenye kunusurika kuokoka na adhabu ya moto wa Jahannama na adhabu ya kaburini, na awe miongoni mwa watu wa kheri wa kufaulu kuingia pepo yako katika elimu, katika nani, ulimwengu wa ndoto. Na kuomba Allah nionyeshe angalau hali nitakuwa nimelala katika ndoto, uniletee ndoto ambayo itanitafsiria, inipe uwazi, inipe ukweli wa kuweza kujua huyu mke wangu iko miongoni mwa watu gani. Basi haikupita siku, fayakulu zaujuha, haikupita siku, yule mwanachuoni akasema, baada an nimtu jaani shakhsun, baada ya mimi kulala, kuingia tu kitandani kulala tu, jaani shakhsun, alinijia mtu, waqala li, na akanambia, taala fa inna zawjataka bilqurbi min almakan, njoo fulani, njoo nifate, mke wako yuko hapa karibu karibu, sehemu hii ya karibu. Unaona, Mwenyezi Mungu anaanza kumuonesha mwanachuoni huyo katika ndoto, anaanza kuona sasa, anataka kuona hali ya mke wake alifikia wapi. Basi yule mtu akamjia akamwambia, nifuate, mke wako yuko hapa karibu. Yule mwanachuoni akamfuata mtu huyo, akakuta wahia tatlubuk, kwamba yule mwanamke mke wa yule mwanachuoni yuko anamtafuta mme wake. Fazahabtu ilaiha, mwanachuoni huyo akasema nikamwendea mke wangu. Faraaitu zaujati, nikamwona mke wangu katika ndoto, nikamwona mke wangu murtadiatan jilbaban akhdar za launun jamilin, ni kwamba nilimuona mke wangu amejitandia mjitandio mzuri wenye rangi ya kijani, mjitandio mzuri umependeza. Wa hiya jalisatun amami, alikuwa akikaa mbele yangu hadi ya kuwa amependeza. Fasaaltuha, nikamuuliza mke wangu huyo, nikasema alam tufariki fil hayati fakaifi alana anti ala qaidi alhaya, ni kwamba wewe kweli umefarikiana na mimi uhai wa dunia, hatuko pamoja, na vipi wewe katika fungo la maisha mengine ya huko akhera, huko nani barzakh, maisha ya huko barzakh unaishi namna gani huko? Faqalat li, yule mwanamke mke wangu akanambia, baada ya mimi kumuuliza hivyo, akasema ana ji'tu alana min aljanna. Angalia haya, subhanallah, huku tunazungumza hayatul barzakh, mtu unakwenda kwenye hayatul barzakh, maisha ya ukingoni, Lakini na hapa mwanamke anasema kwamba mimi hivi sasa nimekuja kutoka peponi. Angalia hapa, imekusudiwa hapa hivi ni kwamba mtu aliyekuwa mwema nafsi yake inapotoweka ni kwamba inapelekwa peponi miongoni mwa nafsi njema ambazo zitakuwa. Baada ya hapo nafsi yake inatolewa tena kule, inarudishiwa tena kaburini, anarudishiwa tena nafsi yake kaburini. Lakini baada ya kuonyeshwa kwamba anaonyeshwa picha, wewe utakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Alikuwa mtu mwema, anaonyeshwa kwamba wewe utakuwa mkundi la watu wa peponi. Na alikuwa mtu mbaya, ataonyeshwa wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Sasa nafsi yake inakuwa imepelekwa peponi, alafu inarejeshwa tena katika maisha ya barzakh, katika ya ukingo, katika hali ya kusubiri sasa hisabu siku ya Kiyama, ili iweze kuingia peponi moja kwa moja siku ya malipo. Kwa hiyo mwanamke huyo, lakini imekuwaje tena? Akasema wa anta allazi talabtani, ni kwamba wewe ndiye ulinitafuta, ndiyo maana nimetoka huko. Lakini kwa ziada anasema kwamba wabilidafa ila dhalika anna li indaka hajatu muhimma, kwa ziada ni kwamba mimi kwangu mimi nina shida sana kwako. Akasema ni shida gani? Akamwambia mimi nilipoelekea huko barzakh, nafsi yangu ikachukuliwa ikapelekwa kwanza peponi, kuhakikishiwa kwamba wewe kutokana na mema yako ni mtu wa peponi, lakini kwa sharti wewe ni mtu wa peponi, lakini kuna kitu ambacho unacho kinakuziwia iwapo kama hutofata sharti zake, elewa ya kwamba wewe hautoingia tena peponi, utakuwa mtu wa motoni. Ni kitu gani hapo? Ni kwamba ilipopelekwa nafsi yake huko, akaambiwa amali zako ulizozifanya ni nzuri zote, utaingia peponi kwa izni ya Allah, lakini twakuomba kitu kimoja, wewe ulikuwa unawateta watu, nafsi yako itaadhibiwa kwa ajili ya kuwateta watu. Ijapokuwa utakuwa mtu wa peponi, lakini nafsi yako itaadhibiwa kwa ajili ya kuwateta watu. Kwa kweli akasema la zambu alayki la tastahiqina alayhi al'azab, kwamba hauna dhambi ya kuadhibiwa isipokuwa illa shay'an wahida, isipokuwa kitu kimoja, wa huwa ikhtiyabuka linnas, na ni kuteta kwako watu. Ulikuwa unawaikalia watu na wateta. Huyo mwanamke akaanza kusema iz kuntu indama ajlisu ma'a nisai wa yatahaddathna an nisai wa baqiyati nnas kuntu usharikuhunna fi dhalika alhadith. Anasema kwamba nakumbuka zama nilipokuwa nikikaa katika kundi za wanawake, wanawake hao kazi zao walikuwa ni kuikaa tu kuwateta wa fulani, wanateta fulani, na wakiteta wanawake wenzao, wakiteta na baadhi ya watu wengine. Na mimi nilikuwa nikishirikiana na wanawake hao katika utesi. Kwa kweli niko katika hali ngumu, na kuomba mme wangu, iwapo kama utakwenda kwenye kaburi langu unitangazie, waonyeshe watu wote ambao nilikuwa nikiwateta, waonyeshe kaburi langu penye nimezikwa, wanisamehe, ili Mwenyezi Mungu aweze kunirizia siku hiyo ya Kiyama, nisiadhibiwe au nisizidi kuadhibiwa hapa kaburini. Kwa kweli nakuomba, nenda unizamini, ufike huko uambie wanawake wote niliyewateta na watu wote mitaani wanisamehe kwa hilo jambo. Yule mume wake baada ya hapo akawa Akasema ndiyo, nimetekeleza, nitayafanya hayo. Ikabidi akaendelea. Baada ya muda mchache, muda ukafika, akaambiwa kwamba mke wako hivi sasa anataka kuondoka kurejea mahala alipotokea. Kwa hiyo akambusu yule mke wake. Baada mwanachuoni kuambia kwamba muda umekwisha, yule mke wake akafika na mbusu kwenye mkono, kumbusu kwenye mkono, alafu baada ya hapo akaondoka haraka sana kama umeme uliomemetuka, akapotea. Alafu yule mwanachuoni aliposhtuka akasema, haya yote nimeyaona, namshukuru Allah kuona amenionyesha, kwa kweli naenda kuyatekeleza. Akawafuata fulani na fulani jinsi alivyoelekezwa na mke wake, akawaambia mke wangu aliwateta na kaburi lake ndo alishafariki, ndo hili hapa. Kwa kweli nawaombeni mumsamehe kwa madhambi, kwa makosa aliyowakosea, ili aweze kupata na yeye nusra huko alipo. Ndipo wale watu wote wakamsamehe yule mwanamke, na akawa amenusurika, akaokoka kutokana na adhabu ya kuadhibiwa kaburini. Lakini bila hivyo angeendelea anaadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, namalizia. Kuna mshairi mmoja anasema hivi: iza ukhbirta an rajulin bari'in min al-afati zahiruhu sahih fas'aluhu anhu hal huwa adami fa in qalu na'am faqawlu rihun walakin ba'duna ahlu istitar wa min an'am khaliqi alaina wa 'inda Allahi jama'na jarih li'anna dhunubana laysat tafuh falau fahat la asbahna huruba. Subhanallah. Ni kwamba hapa mshairi anasema hivi, utakapoambiwa kutokana na mtu ambaye hali yake ya mjini popote pale alipo ni nzuri, yuko mbali na makosa, hana kesi yoyote, hana kesi ya kuangaishwa pita huku kwenda kuhukumiwa wala nini, yeye hali yake ni nzuri popote pale alipo, basi elewa kwamba mtu huyo ni kwa ajili watu wakikuuliza, je, mtu huyo ni mtu gani? Ni binadamu? Alafu watu wakasema ndiyo, tamko la kutamka kwamba ndiyo, basi fahamu kwamba ndiyo maana yake inakuwa ni harufu. Tamko hilo ndiyo inakuwa harufu. Na sisi ni watu wenye kujificha, tunafichana makosa ambayo tunayafanya usiku na mchana. Tunafanya utesi wa kutetana huku na huku usiku na mchana, lakini nikitoka katika kundi la kuteta fulani, nikiingia katika kundi lingine, naficha yale yote niliyokuwa nikimteta fulani. Siwezi kujitangazia kwamba mimi nilimteta fulani. Sasa yale matamshi ya utesi yale uliokuwa ukimteta fulani ndiyo yamegeuka harufu kwako wewe. Kuna tena neema za Mwenyezi Mungu ziko juu yetu, anatusitiri kutokana na siri hizo, kuchafuliwa, kufukuliwa siri kama hizo, iwapo hatuwezi kuzifukua wenyewe. Matamshi yale ya kuteta yamegeuka harufu. Laiti kwamba harufu, maneno, matamshi yangelikuwa yanatoa harufu, basi tungelikimbiana. Tungelikimbiana kwa sababu ya ule utesi. Unatamka umemteta mtu, alafu ukija mkundi la wengine ukazungumza ile kalima yako, neno lako tu ulilolitamka Likawa limegeuka harufu, basi wewe ungelisababisha watu wakimbie, kundi nzima wangelikimbia. Lakini ni kwa ajili ya Allah ameturehemu na akatuhurumia na akazidi kutuneemesha, na tunazidi kufanya mabaya, lakini Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kutusamehe, na iwapo tutafata insha Allah kwa izni ya Allah tutaipata pepo ya Allah na tutasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo naona kwamba ndipo itakuwa ndio mwisho wetu wa kufungia kikao chetu hiki, na nitapendelea tu Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atuweke miongoni mwa wale ambao wenye kusikia kauli yake na kuifuata, na pia tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wamefuata suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na pia tujalie tuwe miongoni mwa kundi ambalo litakuwa limefufuliwa na kukusanyika pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, na tuepushe na utesi, na afanye sababu ya mawaidha haya iwe ni dawa kwetu kusafisha nyoyo zetu, tuweze kubadilika, tusiwi kama tulivyokuwa awali.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin.
Wa.